Basi nikazunguka zunguka mle kwenye zile kota. Basi wakati nazunguka zunguka kule nikashangaa, nikaa nimewekwa chini ya ulinzi. Na jamaa alikuwa amevaa nguo za kiraia tu. Lakini sasa ile lafuzi ilikuwa ni lafuzi ya Kikurya. Mimi aliniambia tu kaa chini. Nikaa nimekaa. Alikuwa ameshikilia panga. Akaniambia unatafuta nini humu kwenye kambi ya jeshi? Nikamwambia mimi nimetokea Musoma, nimekuja huku kwa babangu mdogo anaitwa Samson Zablon. Akaniambia Samson Zablon au mzee Zablon? Nikamwambia huyu huyu mweupe mweupe hivi ana baskeli imeandikwa Zablon. Huyu huyu. Huyo ni babangu mdogo. Umetokea Musoma sehemu gani? Nikamwambia nimetokea Mugumu Serengeti. Basi akawa ameniuliza mzee mmoja hivi anaitwa Maro Nyakirali, sijui Chacha Nyakirali, unamfahamu? Nikamwambia huyo mzee namfahamu. Kweli wewe umemjulia wapi? Sasa kuna babangu mdogo alikuwa rafiki yake sana na baba, ndo alikuwa anaishi jirani na huyo mzee. Nikamwambia kuna rafiki yake na babangu anaitwa fulani bin fulani, ukitoka kwake ndo unaenda kwa huyo mzee. Akasema namfahamu yule mzee, yupo yupo, karibu sana, asante. Lakini kwa bahati mbaya mwaka jana mafuriko yalitokea hapa, kwa hiyo hii kambi ikawa imesombwa na maji. Ya, kwa hiyo kutokana kwamba nyumba nyingi zilibomoka, serikali ikaamua kuivunja hii kambi. Kwa hiyo wanajeshi waliokuwa wanaishi hapa wamehamishiwa kwenye kambi zingine. Kwa hiyo na babako amepelekwa Monduli Arusha kule, yuko Arusha Monduli. Ila kuna kijana ana mke huku upande wa pili hapo kuna kijiji kinaitwa Mikocheni. Ana mwanamke hapo na ana kilabu cha pombe na ana kijana wake mkubwa anaitwa Zablon yuko hapo. Kwa hiyo twende kwangu ule, alafu nitakupeleka sasa kwa huyo kijana. Basi kweli amenipeleka kwake tukakaa. Kwanza nilipofika tu akawa amenipa chai nikanywa, baadaye chakula kikapikwa tukala. Basi akachukua baskeli akanibeba tukaenda hadi kwa babangu mdogo. Ya, kwa hiyo tulipofika pale tulimkuta huyo Zablon ambaye ni mtoto wa babangu mkubwa. Ya, yani mimi namzidi mwezi mmoja. Ya, basi nilivyomuona kwa sababu nilikuwa nishamuona kwenye picha nikaa nimemuita akawa amekuja. Basi ule mzee akaniambia mnafahamiana? Nikamwambia hapana, mimi nilimuona kwenye picha. Ya, akaniuliza wewe nani? Nikamwambia mimi Zablon. Zablon yupi? Wa babako mdogo. Mamangu aliwahi kuja hapa, kama kuna mama alikujaga hapa anaitwa Mama Zablon, kama unamjua basi Zablon mwenyewe ndio mimi. Ah, yule mama alikujaga hapo akaondokaga na mama mdogo mwaka jana. Aise, si tulisikia kwamba wewe ulishakufa? Kaambia hapana, mimi nipo. Bana, tuliambiwa umeshakufa wewe. Nikamwambia hapana. Basi akawa amenipeleka kwa mama mdogo sasa ambaye alikuwa ni mke wa pembeni wa babangu. Ya, kwa hiyo akawa amenipeleka kwake, alikuwa kwenye kilabu cha pombe. Tumefika pale kanipokea vizuri, nikamsalimia. Alikuwa mama mchangamfu sana, mcheshi. Ya, alikuwa anaitwa Mama Gati. Ehe, basi akawa amenunulia soda. Tulivyomaliza pale akanunua visamaki. Yaani kule kuna visamaki fulani ni vidogo vidogo. Mi awali nilikuwa nadhani kwamba labda wale samaki yani wanakuwa ni wadogo, lakini unaambiwa kwamba pale walishakomaa ni wadogo wadogo, unakuta wanakaangwa alafu mnatengeneza kachumbari au unamla tu na chumvi, watamu sana yani unaweza ukala sana yani. Yani
Wanapatikana huko tu.
wanatoka, waliniambia wanatoka bwawa linaitwa Nyumba ya Mungu. Ya, ndio wanatoka kwa samaki ni wadogo wadogo sana lakini watamu sana. Baka ametunulia hao samaki fungu shilingi 100, tukatumeenda na wadogo akapika tukala, lakini tayari nilikuwa nimeshakula, lakini tulikula. Baadaye akaanza kunizungusha zungusha sasa pale kijijini. Ya, ananitambulisha kwa marafiki zake, na mimi nilikuwa nina hela. Kwa kuna sehemu ilikuwa na banda la video, tukaenda tukaangalia, tukatoka, nikawa nanunulia miwa vipipi. Sasa yule dogo akawa amenishauri akaniambia, wewe mimi nimeona una hela, nitakufundisha kutengeneza visheti, mimi niwe naenda navyo shuleni kuuza. Ya, kwa hiyo tulikaa kama mwezi mzima, baadaye ndo ba mdogo akawa amekuja. Basi alivyokuja, alifurahi sana kuniona.
Ya, akanipa pole, akaniambia nyumbani kwenu wanajua ulishakufa bana, ushatafutwa sana, kwa hiyo wengi wanajua wewe umeshakufa. Basi mimi nitafanya mpango ya niwajulisha kwamba upo huku. Nikamwambia ni kweli kabisa baba mdogo, lakini mimi napenda kusoma, kwa hiyo naomba unifanyie mpango nianze kusoma. Akaniambia basi hamna shida. Mimi alikuja, ilikuwa siku ya Ijumaa, sasa hiyo siku ilikuwa ni Jumamosi. Wakaniambia kesho Jumapili jioni tutaondoka kwenda Arusha. Yeah. Basi kesho yake kweli tumeenda Arusha. Ya, tumefika Arusha, alikuwa anaishi mtaa mmoja unaitwa Mbauda. Basi ulivyofika mke wake alivyoniona alianza kulia sana. Ya, akanipokea tukakaa, baadaye baba mdogo akawa ameondoka. Basi baadaye ndo akaniambia, bwana, naomba unisamee. Ile hela waliosema umeiba wewe, mimi ndio niliiba.
Huyo mama mdogo huyo.
Ndio mimi ndio niliiba ili nifanye nauli ya kuja huku. Kwa hiyo naomba unisamee sana. Nikamwambia usijali tu mama mdogo, umekutana na matatizo. Nikamwambia sasa nimekutana na matatizo sana, nilikuwa nachunga ng'ombe Kenya huko, nimetembea kwa miguu, nimepata shida sana, lakini hamna shida. Madamu mimi nimeshafika hapa na wewe hela ulifanya nauli ukarudi huku, basi hamna shida. Cha msingi tu nifanyeni tu mpango, mimi niendelee na shule, ila kule kwa baba mimi sitaki kurudi. Akaniambia basi hamna shida, mimi babako ameniambia kwamba umekuja kutusalimia, baadaye urudi kijijini, kwa mimi nitaongea naye ubakie hapa. Basi nimekaa hapo, kulikuwa na watoto tukaanza kucheza cheza nao, wengine kwao kulikuwa na TV, tunaingia kuangalia TV, na ndio mara yangu mimi ya kwanza kabisa kuangalia TV hapo.
Hujawahi kuona.
Kwa hiyo kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Ota, mwingine alikuwa anaitwa Ota, mwingine Ian. Kwa kwao kulikuwa na TV, basi tunaingia tunaangalia taarifa ya habari, jamaa anaweka movie. Ya, kwa hiyo nikaa kama siku mbili ya tatu, yule babangu mdogo akawa amechaguliwa kwenda kozi. Ya. Kwa hiyo akaniambia sasa wewe itabidi ubaki hapa ili ukae ubaki na mamako mdogo, ukizingatia ni mjamzito. Kwa hiyo utakuwa unamsaidia kuchota maji, msaidia kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani. Chakula kikiisha unaenda Moshi kule kufata mahindi. Nikamwambia basi hamna shida. Na siku wanaondoka tuliondoka wote, wakawa wamenishusha pale kijijini. Kwa nikaa siku ya kwanza, siku ya pili nikachukua mahindi nikarudi nayo. Kwa hiyo nilikaa pale hiyo 2000 hiyo 99 ilikuwa sasa. Ya, hiyo 99 inaisha. Nimeenda wakati nimefika Moshi ilikuwa ni 98 mwishoni. Ya, kwa hiyo Krismasi tumesherehekea mwezi wa kwanza, ndio baba mdogo huyo akawa amepata kwenda kozi ambayo sasa ilikuwa ni 99. Ya, kwa hiyo nimekaa 99 hiyo mpaka mwezi wa 10 ndio yule baba mdogo akawa amekuja kutoka kozi. Ilikuwa nadhani kama sio kozi ya miezi 9, ilikuwa ya miezi 6. Kwa alivyokuja tukaa tumehama pale. Ya, na alikuja na TV aina ya Hitachi. Kwa hiyo tukawa tumehamia mtaa mmoja unaitwa Majengo, Majengo ya chini kwa mama mmoja kwa anaitwa Mama Kiandiko. Ya, kwa hiyo tukahamia hapo na tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili mke wa kakaangu akawa amejifungua. Ya, baada ya kuwa mke wa kakaangu amejifungua, tukaa tumeenda kwake. Ya, kwa hiyo tulivyoenda kwake, bahati mbaya au nzuri nimemwacha mama mdogo. Mama mdogo kama ananiambia nichukue watoto tutangulie nyumbani. Kwa hiyo tukaa tumekuja nyumbani, tulivyofika mimi nikaa nimewasha TV. Kukaa kidogo mzee akawa amefika. Huyo babangu mdogo. Akaingia akakuta tumewasha, akaniambia wewe nani amekwambia uwashe TV? Nikamwambia sio mtu, ndo na sisi tumefika tu kutoka kwa kaka. Kwa hiyo nilipofika tu nikaa nimewasha TV, unajua kuwasha? Nikamwambia ndio. Umejulia wapi na kwenu hamna TV? Nikamwambia kwa kina Ian. Kwa hiyo wewe aliyekupa idhini ya kuwasha hii TV ni nani? Unajua gharama yake? Sikaniambia basi nisamee baba, sitarudia.
Akaniambia kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa kwangu. Ndio. Sasa nikamwambia baba, kuwasha tu TV ndio nimefanya, ndio unanifukuza kwako. Sasa ukinifukuza kwako na umri huu nilionao nitaenda wapi? Akaniambia utajua una pa kwenda. Yeah, kwani siku zote ulizokaa hapa kwangu mwaka sasa unakaribia kuisha, hujapata hata kazi? Nikamwambia sijatafuta, nilikuwa tu namsaidia mama mdogo kazi. Wewe basi naomba uondoke hapa kwangu. Asi nikaa na goma goma, akaa amenisukuma. Sasa kwenye nyumba yake, yani msingi ulikuwa upo juu sana, yani nilianguka chini kiasi kwamba mpaka nikaa nimeumia yani mgongo huu. Ya, akaniambia sitaki kukuona hapa kwangu. Basi nimekaa kwa nje. Bahati nzuri mama mdogo naye akawa amekuja. Kwa alivyokuja majirani akawa amemwambia bwana, mtoto kafukuzwa kisa kawasha TV. Mama akasema mbona huyu anajua kuwasha TV au kuna kingine amefanya? Sisi katuambia tu kwamba kawasha TV, babake mdogo alivyokuja amemwambia hataki kumuona, nani kampa idhini ya kuwasha TV. Basi akasema ngoja mimi nikaongee naye. Akawa ameenda ameongea naye. Basi nikasikia tu anamwambia sasa Bagati unamfukuza huyu mtoto usiku huu saa 2 hii aende wapi? Na kosa lenyewe alilofanya kuwasha TV kwani ni vibaya? Mbona watu wote tunawasha TV hapa mpaka hata hawa watoto wadogo wanajua kuwasha TV? Akasema wamejulia wapi? TV yenyewe nimeileta hata siku 3 haijamaliza hapa, anakuja kuiwasha kiunguza. Sitaki kumuona hapa kwangu, akatafute sehemu ya kukaa. Basi wakawa tena wamezozana, yani kama na yeye tena anataka kupigwa. Basi mimi nimekaa mpaka mida kama saa 6 usiku hivi. Majirani wote wakawa wamefunga. Sasa kuna jirani mmoja anataka kufunga, nikamuomba kwamba naomba nilale hapo kwako, akasema we, mimi wanajeshi na wajua sitaki matatizo na watu. Na baba mdogo akawa ametoka, akasema yani huyu hapa atakayempokea atanijua mimi nani. Akaniambia naomba uondoke kabisa hapa kwangu, akawa amebeba mguu wa stuli. Ya, kwa hiyo mimi nikaa nimekimbia na eneo lote lilikuwa kimya, na kipindi hicho Arusha kulikuwa na ujambazi sana. Ya, kwa hiyo nimekaa imefika usiku kabisa, tuseme labda kwenye saa 6 hivi au kwa saa 6 au saa 5. Nikasema hapa inabidi nirudi kwa kaka kule. Kaka yeye alikuwa anaishi Majengo Sakoni. Ya, kwa hiyo nikaanza safari kutoka Majengo ya chini kwenda kule, na njia nzima kulikuwa hamna mtu kabisa. Kwa hiyo nikaa nimefanikiwa kufika kwa kaka salama. Nikaanza kubisha hodi, nimebisha hodi hamna, zunguka dirishani bisha hodi hamna kitu. Nimekaa pale karibu saa nzima au masaa 2. Baridi ilikuwa ni kali sana ule mji kama unavyojua ulivyo na baridi. Ya, sasa nikapiga mahesabu, nikasema hapa inabidi nirudi kule tulikokuwa tunaishi Mbauda pale. Niende kwa wale rafiki zangu akina Ian, maana ule huo mji tulikuwa tunaishi walikuwa wanachelewa sana kufunga. Na saa nyingine mpaka saa 7 unakuta bado watu hawajalala. Kwa hiyo nikasema inabidi niende kule nikalale ili kesho asubuhi niende nirudi kwa kakaangu huku. Basi nikaa nimeanza safari, na huo muda sasa ni usiku kabisa, nadhani kwenye saa 6 hivi au saa 7. Basi nimetembea nimetembea nimetembea, hatimaye nikaa nimefika sasa sehemu moja ambayo yani kuna barabara ambayo inatoka Singida inaelekea mjini. Panaitwa Migombani. Hiyo sehemu inaitwa Migombani. Kulikuwa na vibaka sana, afu sehemu ambayo watu walikuwa wanakabwa sana na wavuta bangi. Ya, kwa sababu kwa ule muda ulikuwa ni usiku sana, lakini sasa sikuwa na namna, nikaona lazima nipite hiyo hiyo njia. Ya, kwa hiyo nikavuka barabara nikaingia Migombani. Basi nimefika katikati ya migomba nikaanza kusikia sauti ya binti anaomba msaada. Ya, kwa hiyo na kulikuwa na nyumba moja jirani ilikuwa ina taa kali sana, tube light zile ndefu. Ya, kwa hiyo ilikuwa inaangaza kwa ile eneo ambalo yule binti alikuwa anapigia kelele, kwa hiyo kulikuwa kama kuna mwanga unaonekana na kulikuwa na watu pale. Ya, kwa hiyo mimi nikaa nimesogea, nimesogea, nikakuta ni binti wanambaka.
Basi nikapiga mahesabu nikaona mimi mwenyewe binti alishawahi kuniokoa nikashindwa kuuawa. Kwa nini silipe fadhila kwa kumuokoa huyu dada? Kwa hiyo nikapiga mahesabu nikaona yani ngoja nitumie ujanja. Kwa hiyo nikaa nimerudi tena hadi barabarani, nikaa nimeenda nikaokota makokoto. Maana zamani kuna makokoto fulani makubwa yalikuwa yanamwagwa barabarani afu ndio yanakuja lami. Kwa hiyo kwa pembezoni pembezoni unakuta yapo yale makokoto. Kwa hiyo nikaa nimeyazoa yale makokoto, nikaa nimeyakamata huku na huku. Kwa hiyo nikazunguka sehemu moja ambayo kulikuwa na giza. Kwa hiyo nilipofika ile sehemu ambayo ilikuwa na giza, nikaongea kwa nguvu. Unaona? Nikaongea kwa nguvu nikasema haya sambaeni sasa tuwazunguke, tuwakamate kwa nguvu, alafu nikarusha yale makokoto yani kwa pamoja, kwa hiyo yakasambaa kwenye migomba mle. Basi wale jamaa wakakimbia. Kwa walivyokimbia wakawa wamemwacha yule binti. Kwa hiyo nikatulia tulia pale kidogo, baadaye nikasogea kwa yule binti, na alikuwa tayari ameshanyanyuka, amevaa vaa viungo vyake, japo zingine walikuwa ameshachana, kama upande wa juu ulikuwa umechanwa wote. Ya, kwa hiyo nikaa nimemchukua pale, nimemkokota hadi barabarani. Kulikuwa hamna hata gari moja. Kwa hiyo tukawa tumeenda mpaka sehemu moja ambayo kulikuwa na barabara ambayo kwa sasa inaelekea sehemu moja inaitwa kwa Mrombo au Kona Mbauda ndo wanapaita hivyo. Kwa hiyo tulipofika pale Kona Mbauda, bahati nzuri nikaa nimekuta taxi pale. Ya, kwa hiyo nikaa nimemsimamisha dereva taxi, nikamwambia bwana, naomba tupe msaada huyu dada, msikilize. Maki mimi nilimsemesha akawa tu hata aongee. Basi yule dereva ndo sasa akawa amemuuliza unaelekea wapi? Yule dada akawa amemuelekeza. Ya, basi tukawa tumeondoka hadi kwake, tumefika. Akamwambia yule dereva nisubiri hapa nakuletea hela. Akaingia ndani akatoka, akamlipa hela, akaniambia karibu ndani. Kwa akawa amenikaribisha ndani kwake. Kwa hiyo nilivyoingia yeye akaweka maji akaenda akaoga, lakini alikuwa na hali mbaya sana kwa sababu wale jamaa waliombaka walikuwa ni wengi. Ndio basi alivyotoka kuoga ndo alivyorudi sasa ndo nikamuuliza ilikuwaje, akaniambia mimi kuna mkaka mmoja ndo alikuwa ananitongoza mimi nikaa namkwepa kwepa. Baadaye akaniambia kwamba kuna kazi kwenye kiwanda cha Jumbo. Kwa hiyo tukawa tumekutana kwenye baa moja inaitwa Chita. Hiyo Chita ilikuwa hapo jirani majengo Sakoni, ilikuwa majengo ya chini hiyo Chita. Kwa hiyo akaniambia tumekutana pale Chita, wakaninunulia kinywaji, lakini sijui kilichoendelea. Mimi baadaye nikaa kama ninalewa hivi, lakini nilikuwa nakunywa soda, unaona, lakini nikaa nimelewa, na kuna muda nilitoka, nadhani ule muda ndo watakuwa waliniwekea madawa ya kulevya. Kwa hiyo baada ya hapo ndo wakawa wamenibeba kwa nguvu, wamenipeleka kule Migombani, ndo wakaanza kunibaka. Na huo muda huo unakuja kunifuata pale nishabakwa karibu masaa 3. Du. Basi nilipofika kwa kakangu nikaa nimemkuta shemeji. Ya, nikamweleza kilichotokea. Ya, akaniambia hata hivyo shukuru tu baba mdogo alikuwa ameenda nani, ameenda kozi, yani usingeweza kukaa naye hata mwezi mmoja. Ila mama mdogo ana roho nzuri, kwa hiyo cha msingi tu mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mfanyakazi au mtu wa kukaa naye hapa. Basi mi naomba tu tukae hapa, kakako akija mimi nitamwambia, na sidhani kama atakufukuza. Ya, basi na kakangu kipindi hicho alikuwa yeye na yani kuna kikosi, yani kikosi chao kilikuwa kimepangiwa kulinda hoteli moja ya Loliondo huko. Ya, kipindi hicho Wasomali walikuwa wanatekateka sana hoteli huko porini. Kwa hiyo kuna hoteli ilikuwa Loliondo ndo alikuwa kikosi chao walikuwa wanalinda huko. Kwa walikuwa wanakuja mara nyingi, labda kwa mwezi mara moja au mara mbili, au sengine anaweza kuja labda kwa wiki hata mara moja. Ya, kwa hiyo nilikaa pale wiki kama mbili, kaka akawa amekuja. Ya, kwa hiyo kaka alivyokuja ule shemeji akawa amemueleza ilivyokuwa, na mimi tukakaa tukaongea, nikamueleza, akaniambia yule baba mdogo ana roho mbaya yule, kwa hiyo wewe kaa hapa, hata hivyo unanilindia mke wangu huyu, sawa? Nikamwambia hamna shida basi. Basi tukakakaa, alikuwa na hela, akawa amempa mke wake hela atununulie nguo. Ilikuwa Krismasi mwaka 2000. Yeah. Ilikuwa yani zimebaki siku chache tuingie kwenye Krismasi ya mwaka 2000.
Ya, na kipindi hicho walikuwa wanasema kwamba hiyo mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia.
Kulikuwa kuna msemo mtaani.
Hata nakumbuka hiyo siku yenyewe ya Krismasi hiyo ya mwaka mpya. Sasa Krismasi yenyewe tulisherehekea vizuri. Sasa mwaka mpya kuingia mwaka 2000 walikuwa wanasema kwamba ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo yani watu siku hiyo yani hawakuwa na raha, yani mpaka imekaribia saa 6 kamili, yani mji wote uko kimya, yani kila yani watu walikuwa hawana amani kabisa hiyo siku. Ndio. Nakumbuka tulikuwa kwa mzee mwenye nyumba, ndo alikuwa na TV, alikuwa anaitwa Mzee Kimaro. Kwa ndio tulikuwa tunaangalia kwenye TV, wanasema kwamba kompyuta zimeshindwa kusoma 2000 mwaka 2000 yani. Kwa hiyo tarehe zinaishia mwaka 1999, kwa mwaka 2000 haupo. Yeah. Kwa hiyo tumekaa, Mungu saidie, ile inaingia saa 6 kamili. Basi kompyuta ndo nani, yani kwenye TV pale ndo wanaonyesha sasa kwamba wamefanikiwa kuingia mwaka 2000 millennium. Ya, lakini kwa bahati mbaya hakukuwa hata na shamra shamra zozote. Yaani mpaka inafika ile saa 6:30 ndo sasa tunasikia watu wanasherehekea mwaka mpya. Ya. Kwa hiyo kesho yake kulikuwa na sherehe kubwa tu na shemeji alikuwa amepika pilau, tulisherehekea vizuri. Na mimi nilikuwa nimepiga nguo zangu mpya. Ya, kipindi hicho kulikuwa na mlegezo, yani sasa ukivaa mlegezo, kulikuwa mlegezo mayeno. Hizo ndio zilikuwa style sasa za miaka hiyo. Ya, basi tulisherehekea vizuri. Ukawa umepita huo sikukuu ikawa imepita, tukawa tumeingia mwezi wa kwanza, nadhani kati ya mwezi wa 6 wa 7 hapo mwaka 2000, nikawa sasa nimeshakuwa nimebalee. Ya, sasa na sauti imeshaanza kuwa nzito. Kwa hiyo nikaa nimemwambia kuna dada akawa amenifuata kwenye hiyo nyumba tulikuwa tunaishi, alikuwa anaitwa Mama Poti. Akaniambia, bwana, kwa nini usije uwe unagonga kokoto pale kwenye kijiwe changu? Uwe unapata hela kuliko kukaa na kila kitu unataka upewe na shemeji yako. Nikamwambia, basi mimi nitakutembelea. Kweli kesho yake mimi nikaa nimemtembelea. Ya, nimefika pale akanipimia mawe. Kwa hiyo walikuwa wanapima mawe kwenye karai, karai moja shilingi 200. Ya, lakini vikarai vyenyewe vilikuwa ni vidogo tu. Ya, kwa hiyo ule muda niliokaa pale nikaa nimegonga karai 5. Kwa hiyo amenipa shilingi 1000, na kipindi hicho 1000 ilikuwa ni kubwa. So soda yenyewe nakumbuka ilikuwa ni 150, chakula chenyewe tulikuwa tunanunua shilingi 200, shilingi 150, wali nyama shilingi 300. Kwa hiyo shilingi 1000 ilikuwa ni hela nyingi. Ya, kwa hiyo nilivyochukua 1000 yangu ile nikarudi kwa shemeji, nikamwambia bwana shemeji, mimi nimepata kazi hapo ya kugonga kokoto. Ya, naomba niwe nagonga. Kama hapo nimeenda tu muda mchache nimegonga vikarai vyangu 5, nimepewa 1000 hii hapa. Sasa kama nikikomaa pale kuanzia asubuhi hadi jioni, naweza nikaondoka hata na 2000 au 3000. Kwa hiyo hata pote mbali nikipata 2000 mara mwezi nina 60,000. Kwa hiyo ni hela ambayo hata naweza nikaangalia hata nikafungua hata kibanda fulani hivi. Ya, akaniambia ni wazo jema, lakini kakako alikuwa na mpango wa kupeleke gereji. Kwa hiyo sema tu alikuwa anakuona mdogo kwamba kupeleka gereji pale utaenda kupoteza muda. Lakini kwa hiyo akasema ukuekue kidogo upelekwe gereji ukajifunze makenika. Lakini kwa sababu umesema hii kazi unaiweza kokoto na wewe ni wa kijijini, mimi nakushauri tu uwe unafanya. Basi kwa nikaa naenda napiga kokoto narudi, napiga kokoto sasa narudi 2000, 2500, 3000. Kwa hiyo nilifanya kazi baada kama mwezi hivi blaza akawa amekuja. Ya, kwa alivyokuja ni kwa tayari nimeshanunua nguo, nimeshanunua begi, viatu. Saa nilikuwa niko vizuri, na pale tena shemeji naye ile ilikuwa ikiisha ananikopa mimi. Basi kaka alivyokuja akaniambia sasa mdogo wangu, shemeji yako aliniambia jana kwamba unagonga kokoto. Wewe huoni kama unanizalilisha rafiki yangu? Mimi mwanajeshi mzima kabisa, mwanajeshi tena komando, mdogo wangu anagonga kokoto. Sikuaibishana huko.
Kaambia hapana blaza, mbona kokoto watu kibao tu wanagonga, mbona mama hapa tunaishi naye anagonga kokoto lakini ndani kwake kuko vizuri. Kazi ni kazi tu, baya kama mdogo wako ningekuwa navuta bangi na kaba watu roba, hapo ndo ungesema kwamba nakudhalilisha, lakini nafanya kazi ya jasho langu kabisa, mbona hamna shida. Kaniambia basi sawa, kama umeona ni kazi nzuri basi wewe komaa. Basi nikaendelea na ile kazi. Ya, nimefanya ile kazi. Baadaye nakumbuka siku alinifuata shemeji. Ya, nilikuwa kijiweni hapo nagonga kokoto. Wenyewe walikuwa wanapaita mgodini. Akanambia bwana ba mdogo kaja, walikuwa wanaongea hapo na kakaako.
Yule aliyekufukuza
Wanasema kwamba wewe unawazalilisha, unagonga kokoto. Sasa wamesema kwamba wakurudishe kijijini. Sasa wewe usikubali kuondoka. Nikamwambia sawa. Basi tulivyoenda nikawasalimia. Akamwambia bwana, ulikuwa unagonga kokoto ndio, kwa hiyo wewe umekosa kazi mpaka unaenda kugonga kokoto. Nikakaa nikanyamaza kimya. Baba mdogo akasema sasa bwana, sisi tumeongea, nimeongea na babako, tumeelewana, uende ukafate uhamisho na pia uende ukawasalimia, wamekukumbuka. Kwa hiyo uende uchukue uhamisho uje hapa, kuna shule tumekutafutia, uende uanze kusoma.
wa mwisho akachukua kijijini.
Sasa wewe utagonga kokoto rafiki yangu hadi lini? Unatakiwa ufanye kazi, mtu mwenyewe una akili kama nini wewe, alafu unagonga kokoto. Kwa hiyo uende ufate uhamisho wako kijijini, na mama yako mdogo kesho kutwa ndo anaondoka kwenda kijijini. Kwa hiyo muongozane. Basi mimi nikaa nimekubali. Basi kesho yake nikanunua vinguo, nikanunua na viatu na begi nilikuwa nalo lilikuwa ni dogo, nikanunua begi kubwa, nikanyoa. Kwa kifupi nikafanya maandalizi yote. Ya, kesho yake kweli safari. Ya. Basi tulisafiri usiku mzima, majira tuliondoka mchana, ya mchana. Kwa tulifika usiku Nairobi. Ya, tukala chakula. Baada ya hapo tukaanza tena safari. Kesho yake majira ya saa mbili mbili asubuhi tukawa tumefika Sirari. Ya, kwa hiyo pale tukawa tumepanda gari nyingine. Nadhani ile ni ile ile tulienda nao hadi Tarime mjini. Kwa Tarime mjini tukapanda basi nyingine inaitwa Chachamanko hadi nyumbani. Kwa hiyo tumefika nyumbani, yani kakuta mji wetu yani huko ovyo ovyo, majani yalishaota, nyumba zilishabomoka.
Kijijini kwenu pale ulipokimbia,
Nyumbani kwetu kuna nyumba moja tu ya bati na kajikoni ambako ndo walikuwa wanapikia chakula. Ya. Na wakati wadogo zangu wananipokea sasa, walishakuwa wakubwa, lakini yani wana hali mbaya, yani kimavazi, yani jinsi walivyo, yani wako ovyo ovyo yani.
unaonekana umechoka.
Wamechoka. Basi tukatumeenda hadi nyumbani, nyumbani hako tumekuta yani majani yalishaota, yani nyumba zishabomoka bomoka. Kuna nyumba moja tu hiyo ya bati na kajiko. Basi nikauliza vipi hapa mzee yupo kweli au alishafariki? Basi wakaniambia hapa ambaye alishafariki ni bibi. Ndiye amefariki 99, ila baba alishahama huko.
Mzee wako.
Yuko mapolini huko, huu ni mwaka wa pili, amehamia sehemu moja inaitwa Nyichoka. Ya, na mama naye ameenda huko, ameenda kupalilia mahindi. Kwa hiyo hapa tupo sisi tu tunasoma. Unaona kabisa mdogo wangu huko la ngapi? Akaniambia yeye yuko la 5, ambaye ananifuata mimi anaitwa Musa, alafu na wengine au mwingine alikuwa la 3, mwingine la kwanza. Ya. Hasi mangu mdogo yule alikuwa na mchele, ndio akawa ameniagiza samaki, niende na samaki au nyama. Nimeenda nikaleta, akapika, tukala.
Kesho yake alfajiri na mapema akawa anasema yeye anaelekea kwao. Kwao ni maeneo ya Bunda huko. Kwa akaniambia nimsindikize stendi huku, mimi kuna barua akanipa, akaniambia barua utampa babako, alafu mtashughulikia uhamisho. Baada ya mwezi mmoja mimi nitakuja nitakupitia, tunarudi Arusha. Nikamwambia sawa. Akamwambia lakini ungewasubiria. Akasema hapana, nikija ndo nitawakuta. Kwa hiyo sasa hivi ngoja niende kwetu, kuna harusi ipo huko, kwa hiyo naenda kwenye sherehe. Basi tulimsindikiza hadi stendi, akawa ameondoka. Kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu baba akawa amekuja. Ya, kwa hiyo alifurahi kuniona, akanisifia kwamba nimekua, niondoka mdogo nimerudi nimekua. Akaniuliza habari za huko, nikamwambia nzuri. Alikuwa amekuja na nyama za ng'ombe. Ya, kwa hiyo akawa ameniambia kwamba niwasaidie kupika, wale wadogo zangu hawajui kupika. Kwa hiyo nikaa nimeandaa chakula, tukala. Tulivyomaliza kula nikamletea barua ambayo nilikuwa nimepewa na baba mdogo. Basi akaanza kuisoma. Amemaliza kusoma ile barua, akanitizama, akaniambia, yaani wewe kwa kweli mimi nijua labda umebadilika, kumbe ndio umeenda kuharibika. Yaani wewe ulipelekwa shule ukaacha, umekalia masuala ya uhuni na unavuta hadi bange. Niambia mzee, navuta hadi bange tena?
Maelezo kwenye barua hayo.
Nikamwambia, mbona hivyo vitu hamna? Soma barua hii hapa.